This is Beyond the Headlines, and I'm Angela Kabete, and we are here with Mr. Kimotho. In today's show, this is where we are stepping past the noise and analyzing the stories that are shaping our nation and beyond. Mr. Kimotho, welcome back.
Thank you.
You are good?
I'm good.
Ready to analyze what is happening that is in our country?
Yes, kabisa kabisa. I'm ready because kuna mambo mengi yamekuwa yakifanyika the whole of that week.
I agree.
So tu ni kuiangazia some in a nutshell na mengine pia watazamaji pia najua that is wameweza kuyajua na kuyaona.
Okay.
Yes.
And there are several stories that we'll be checking out, and yenye tutaanza nayo ni that is the by-elections that happened yesterday. And tuliona it was very chaotic.
Yes.
And it's so sad that in our country, hakuwezi kikosa chaos mahali each and every day. And sometimes you find that leaders are involved. And specifically, we're going to check out that is the low voter turnout, because in the statements or the reports that were released yesterday, tuliona kulikuwa na low voter turnout in the by-elections that happened yesterday. And most of the polling stations recorded low numbers even by midday, and candidates complained about the slow mobilization of people. The voters say that they see no change and feel leaders don't listen. Could it be true? These are some of the statements from the people. And on that aspect, your low voter turnout yesterday, what do you think about that is the public trust, the leadership, and the violence that happened yesterday? What can you say about it?
So we might try to cluster the issue of a low voter turnout in different levels.
Yeah.
Maybe tunaweza anza na the general formation because for one, low voter turnout pia inaweza kuwa created na inaweza kuwa created in various levels. One, kuna ile assumption kuna kwamba kutakuwa na violence. So in those areas, especially now to the circumstances that tumekuwa tukiona, especially now na that is the demonstrations that tumekuwa tukiona zikifanyika, watu wanaogopa kwenda kujitokeza. Then the other thing is that kwa sababu ya the law enforcement vile ambavyo ilikuwa pale, pia inafanya that is watu wanakuwa na ile uoga ambayo iko pale. Then also kulingana na the economic factors ambazo zimekuwa pale, mtu anaona ya kwamba kuna haja gani niende kuvote and yet nahitaji kuanika mahindi, nahitaji kuenda pale shamba, nahitaji kuenda kufanya kazi, nahitaji kuenda kufanya mambo yale mengine ambayo yanahitajika kufanya pale. So kuna hizo factors ambazo zinaweza changia for the low voter turnout ambayo inaweza fanya nini, because wakati nao kunakuwa na the influence ya the goons, the goons ni wa kuscare off wale watu ambao hawakutayarishwa vizuri kwenda to vote for the election.
Yeah.
Because what normally happen, that is in a statistics level, kila mwanasiasa anakuwa na the number of people wale ambao wametarget wakuja wampigie kura.
Yeah.
So wale watu already wamekuwa prepared by the time ambao wataingia pale, by the design ambao watakuwa wameingia pale na so many other formulas. So kama upande ule mwingine pengine wewe tu pengine umetegemea tu watu tu wakuje in the masses, that is in the forces, just by their own desire, unaweza jipata kana kwamba wale watu wako kwa sababu kuwa prepare, hao ndio wanakuwa scared off. Na utakuta wale watu ambao pengine wamekuwa prepare na that is a certain leaders, hao watakuwa either mstari wa mbele kuja kuvote ama watakaa pale hawataogopa. So that's why unakuta that is wengine wanakuwa scared off. Then the other factor is that kuna watu pia, ukumbuke the other time kulikuwa na data ya wale watu ambao hawakutokea kuvote. So the same data bado iko, wale watu bado wako pale.
Oh, yeah.
So is also a factor in ambayo pia ilichangia high, because kuna yule mtu ambaye anasema mimi sina shughuli, hakuna haja, why should I go and vote, niweze kupeleka mtu pale ajitajirishe yeye peke yake? Why should I go and vote, waste my time, and yet yule mtu in fact hata saizi hata nisaidia because kwa sababu ya ile muda ambao pia umebaki, because unajua sasa hao watu ambao wamekuwa elected definitely wako na less than 2 years in office.
I agree.
So na wakiingia pale watakuwa wanasema unajua nimeingia late, bado sijajua, bado sijajua.
Nimechelewa, yeah.
Kwa hivyo hata in fact wakiingia immediately, wengi wao kuna high percentage wataanza campaign nyingine sasa ya kuwa re-elected in 2020, that is a 2027.
Yeah, it's true.
Then pia kuna other factors ambayo inafanyaga watu waweze kujitokeza. Kuna wengine wanajitokeza kwa sababu ya their preferred candidate, that is a candidate, especially kama ni the presidential. Kuna yule mtu atasema mimi nataka niende nichague Ule candidate wa president ambaye anataka. Kuna yule mwingine ambaye atasema mimi naenda nijitokeze niweze kwenda kuchagua kwa sababu ya the governor mwenye nataka na other positions. So ukiangalia, for example, kuna other areas ilikuwa tu ni MCA peke yake. Huyu mtu anasema si already niko na governor, so sioni haja ya kwenda kujitokeza. That's why utaona kuna some of the wards zilikuwa na that is a low turnout. Kuna wengine watasema that is kama ni hiyo constituency hainihusu sana kwa sababu hata hizo miaka tumekaa bila haya maswala na pengine kuna mtu fulani. So kuna kuwa na mtazamo tofauti ambao that is uliweza kufanya that is wengine kukuwe na hiyo that is a low voter turnout.
And can we say probably the leaders that are supposed to be elected, they are failing to bring out their values to citizens? Because what we have been seeing before the by-elections happen, the leaders of the parties ndio wanakuja kuwafanyia that is campaign. Can you say that is the reason?
Not necessarily, inaweza kuwa maybe part of the reason, because unajua you as the leader of the party, that is tumekuwa tukiona that is wamekuwa ikijitokeza zaidi because kunakuwa na ile furaha ya kwamba hiyo party, especially in some of the areas, kuna wale leaders wangetaka wa retain certain seat kwa sababu ilikuwa that is ya upande wao. That is kuna ile kiti ya DP, kuna ingine ambayo that is ilikuwa kule that is kwa ule mbunge ambaye alifariki alikuwa anaitwa Were. So kuna ile urge ya the political party that is kuweza kukuja in forces ili that is waweze ku retain that seat. That's utaona wengi tulikuwa tunaona pale other that is executive members of a certain party walikuwa wako pale because kuna ile superiority. Because what happened is that kama for example that is upande fulani, tuseme for example kama ni upande wa opposition, wakiweza gain more votes especially in parliament, watakuwa na usemi zaidi kwa sababu kuna ile number of percentage. Upande wa government pia nao wakiweza lose kulingana na ile walikuwa wanataka, ama wakiweza gain, bado utakuta bado kuna certain percentage ambayo itaongezeka when it comes to decision making in the county assembly, when also it comes to decision making that is also that is in the National Assembly.
Okay.
Yes.
And away from that, there's something that is very interesting that I want us to check out. It's something that has been there the whole of this week and a little bit that is in last week. And that is the president's first world ambition, and that is Kenya becoming the first world country.
Yeah.
And there are many things that were mentioned. Number one is Ruto's, tuliona that is November 21, kulikuwa na statement that is Ruto's roadmap to Singapore. And the desires to become like Singapore. You know, Singapore is admired globally for discipline, efficiency, zero tolerance to corruption, and fast economic rise. And Kenya's president often refers Singapore to a development model. And you know, currently there's a push for that is industrialization, digital economy, infrastructure development, and foreign investment. And that's why there is a strong call for reforms in government and efficiency and productivity. And this dream, this ambition, is it? Can you say it's realistic? Does it sound realistic?
Any ambition is always realistic when it comes now to the person having it in his mind, his or her mind.
Oh, the vision carrier.
It is always realistic.
Okay.
Even right now kila mtu ako na ile vision, kuna ile aspect ambayo ako nayo. But now shida inakuja now to actuate now the same thing ambayo nayo the vision ambayo uko nayo sasa kwa hii plan yako sasa utawezaje sasa kuimplement ndio sasa iweze kufanya kazi. Hapo sasa ndio watu huwa wanatofautiana sana, because saizi unaweza kaa hivi hata uone unaweza endesha ndege, unaweza endesha hadi helicopter, unaweza fanya nini, but now the model na the formula ya kufanya hivyo, hapo ndio kuna utofauti.
Okay.
So that's why now for example ukiangalia now the president amekuwa akituelekeza mahali angetaka tuwe, but now the plans hizo ndio tungetaka tuzijue vizuri.
Okay. And on things that I've mentioned, number one, Singapore is admired globally because of number one, discipline. Do we have that in our country? Secondly, zero tolerance for corruption. Corruption, unajua it's a disease in our country. These are some of the matters that we must fix, that is as a country, as a nation. And tuliona that is the president alitoa statement na akasema, that is, honorable members, estimate indicates achieving these four priorities will require at least 5 Trillion, and this is undeniably large sum. Some may see it as unrealistic, like the question that you're asking, is it realistic? Even auctioneers for a country like ours. And there are things that he mentioned, things that you're going to work on. Number one, economy and agriculture. We have that is the education sector, and unajua imekuwa na crisis mingi sana. We have energy, and lastly, that is transport logistics. And according to him, he's saying that it's possible.
Yeah, and it is a good thing, eh? But they have to remember that Singapore, where it is right now, haisifii kwa sababu of the tall buildings ambazo ziko pale, haisifii kwa sababu of the good maybe a transport industry that they have, haibuilding kwa sababu haijapewa sifa sana sana kwa sababu ya hayo, kwa sababu ndio waweze kufikia hawa ni mambo mangapi ambayo waliweza kusuccumb, because tuna kitu ambayo tunaita political ecosystem in our nation, na pia tumekuwa na political interference in our nation, because the political interference imekuwa ikiinterfere with the system ambayo tumekuwa tuko nazo. Unakuta that is kuna siasa mingi ambayo inakuwa ikifanywa, that is when it comes to the education sector, when it comes now to the health sector, when it comes now to so many other things ambazo tumekuwa tuko nazo. Then at the same time kuna the issue of ethnicity ambayo bado ina to affect in our nation, na hiyo ni kitu ambacho kwanza kimekuwa kiki you know, iki, that is iki define so many other things, especially now when it comes to political decision, when it comes even to the allocation of resources, when it comes even to the, that is a political alignment, because utakuta that is kuna a certain, that is a political party ambazo ziko affiliated na a certain region, na pia kumekuwa na another aspect ya kwamba that is a certain person akiattain a certain seat, kwa sababu ni mtu wetu, kuna ile sasa that is hadi discrimination when it comes now to that is even employment. Unakuta kwa sababu mtu fulani ako pale in office, analeta watu wa kwao wote, that is bila kuangazia hadi the qualification of those offices. So tunakuwa na underperformance ambazo zimekuwa ziko pale. So despite of all those, kuna mambo ambayo pia zinafaa iangaliwe. Pia kuna ile self enrichment. Kuna watu pia wamekuwa wakivuna that is that is a mali kwa njia ambayo haifai. That's why naona sasa kumekuwa na that is the issue to deal with corruption inaingilia pale, because kama unakuta mtu, for example, ni ya governor, akiingia pale, zile allocation ambazo amekuwa akipatia pale anataka kuanza kuzipeleka upande wake. Kama ni some of the state officers, unakuta wengine wananyakua mashamba, wengine wanafanya mambo fulani. Hata kuna wakati kulikuwa na hadi the project ya pesa imetolewa ya dams, unakuta kuna certain people ama administrators ambao wameambiwa washughulikie hao, wanavuna hiyo pesa. So ukiangalia kuna ile that is also self enrichment imekuwa pia kitu affect. Unakuta kuna wengine wana mashamba mengine mengi, the grabbing itself na mambo yale mengine. So unakuta kuna those self discipline ambayo sisi tunafaa tukuwe nayo. Hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo tunafaa tuanzie pale. At the same time pia kuna the system that we have at hand, because for example tuko na the EACC ambayo tuko nayo. What are they doing? Because tumekuwa tukiona claims ya that is a corruption from some of our leaders, some of our MCAs, some of our MPs, governors, some of our state officers. Pia kumekuwa na corruption claims ambazo zimekuwa that is na misuse of funds ambazo zimekuwa zikionekana hadi pale State House. So ni nini hicho tunafanya sisi wenyewe before tuseme tunataka tufikie kama wale? Ni mambo yapi ambayo tunataka that is tufanye hapa? Then pia kuna ile kitu ambayo inaitwa self discipline as a the citizen, kwa sababu tunafaa tuelewe ya kwamba wewe kama Mkenya, wakati unakuja ubribiwe ndio ufanye kitu fulani, wewe ndio unachangia yale mambo, because hata hizi violence unakuta kuna watu wamepatiwa marungu na wanasiasa, wengine wamelipwa pesa, endeni mfanye hii, endeni mvamie gari ya fulani. So kuna mambo mengi sana yanafaa that is ya change, especially now from our own, that is sisi kama citizens, na pia kuna certain systems zinafaa zichangiwe, because ukiangalia this nation, especially now the Asian nations in that region, issue of corruption ni kitu ambacho ni kibaya sana. In fact, ukipatikana na corruption, kuna some of the nation hadi unahangiwa.
Yeah, and it's a killer. Yeah.
So na unajua the mindset ya mwanadamu akiona vile hata jiengage na those situations. That is the hiyo tu ndio nini ya mwanadamu ambayo iko pale. But lakini as more the moment mtu anaona kuna mtu ameiba 100 million or a billions na hakuna kitu imefanyika, hata yeye akiingia in that office atafanya the same thing. But ukiona ya kwamba kuna mtu ambaye amehukumiwa kwa sababu alifanya kitu fulani, definitely by default itaweza kufanya nini?
Itaweza maybe sasa kukuweka kando kidogo.
Okay, let's see if we're going to head there. But indeed, we can say the vision is big, but it requires a lot. As you have just read, the president alisema tunahitaji that is 5 trillion. You did not mention kwenye na plan kutoa hii pesa. Are we going for the debts? Because we saw there is a report that was released this week that the GDP that we have that it is in our country, say iko 60, and it has exceeded that is in the International Monetary Fund, the rate yenye huwa inakuwa imewekwa. So is the debt the solution to everything? He has not mentioned even na even ndio tutapata hizi pesa. And also that part ya accountability and transparency, that is also what we need as a country.
Nini, if we go back kidogo in that is in history kidogo, tuliona that is the regime of Mwai Kibaki, he used to say things na pia anaonyeshana the solution to do it, na yeye mwenyewe anakuwa part of it, because unaweza kuwa unasema kitu na unaji exclude from that, unaachia wengine wanafanya nini. So yeye wakati alideal na mambo ya corruption, yeye mwenyewe hatukuweza kuona that is the issues to do with corruption, na aliweza kuziminimize completely kabisa. At the same time kuna that is the open avenues ambazo aliweza kuzitoa, because kulikuwa na that is a gap ya watu ambao hawakuwa na kazi, na ingekuwa ngumu sana yeye kuweza kuajiri watu wote. So akafungua that is the open market, tukakuwa na motorbikes zikakuwa pale, tuk-tuks, the taxis na vitu zingine, na pia akafungua open avenues ya pia wanabiashara ku travel from a nation hadi kule China na kuweza kufanya kuimport baadhi ya vitu ambazo zilikuwa pale. So ukiangalia kuna ile a set example ambayo yeye mwenyewe aliweza kuweka. Then at the same time now in this government pia nao wanafaa that is wakuwe mstari wa mbele ya kwamba waende waanalyze, waseme ndio mahali tunataka tukue, ni nini hicho walifanya. Kama ni corruption, corruption inafaa ianze, that is isionekane in any part of our government. In fact wanafaa kuwe mstari wa mbele, that is, na pia kukiona kuna mtu ambaye anasingiziwa amefanya corruption in government, huyo mtu anafaa kuwa a set aside, that is a step aside. Na pia at the same time tunafaa tuone the institutions zikifanya kazi yao. Then at the same time tuko na the county governments, because the county governments wamekuwa na kitu tunaita CIDP, that is a county integrated development plans ambazo wamekuwa nazo pale. Kumekuwa ni that is a 5 year, that is a plan ambayo projection wako nayo, that is into the county level. Then wana segment now to the strategic plans ya kila mwaka vile ambavyo watakuwa wakifanya. So pia now the same plan should not only now be on the national government. The same plan pia inafaa pia wakati the county governments wanatengeneza their CIDP plan yao, wanafaa pia wawekewe zile plans ziko pale. For instance, wanafaa pia the county governments wanafaa wakuwe that is an sheria ya the new developers ambao wanataka that is kujenga manyumba ya biashara within the town city, wanazijenga na certain design ambayo ni current, ambayo iko na maswala fulani ambayo yanafaa kuwa pale. Then at the same time wakati pia the county governments wanajenga hospitali, hospitali hayo yajengwe in a modern way, yasijengwe tu na that is na zile substandards ambazo ziko pale. So wakati hii kitu inapelekwa to the county level inaweza saidia sana, na pia inaweza saidia hii mambo ambayo wanakopa kufanya kitu fulani, because kuna revenue ambayo inakuwa generated from the county, that is from the county level. Na moment certain counties zimeweza kujisustain, the national government even the borrowing level ambao wamekuwa nayo itaweza kureduce. Then at the same time hii borrowing ambao wanafanya wakati wamepatia hizi pesa inakuja kutimiza ile kitu ambao wameweza kufanya nini, wameweza kufanya, because more borrowing, more borrowing, more borrowing. But tunafaa pia wakati tuna borrow tuna impact some of the economic activities, especially zile ambazo zinafanywa na the county level, because kila county kuna ile kitu ambayo kuna income generating ambayo that is a sector ama activity wako nayo. So hiyo ndio maswala inafaa ifanyiwe balancing when it comes now to borrowing.
And matters to do with borrowing, the question goes general to all the leaders and the people who are involved when it comes to finances. Are you borrowing for development or for survival? Because at the end of the day, mtu mwenye ataenda kuumia, that is the common mwananchi, the debt is not paid on time, the interest rate zinaongezeka, and at the end of the day unapata taxes zimeongezewa. So is it for survival, or can we say that we are seeing the impact of all the debts that you're borrowing as a country?
Then also at the same time, because sometimes unakutaka that is the national government ama the county government wanakuwa na ile that is a more borrowing ya kuweza kusustain na that is the salaries of some of the employees. Na ukiangalia some of these salaries I wish they can compare na some of those nations ambazo wanasema, because unakuta some of the leaders in those nation, ile pesa wanapatiwa haijakuwa so much exaggerated, inakuwa bado to the minimum. So unakuta that is ile pesa ambayo ingeenda kwa mtu mmoja, unakuta maybe inaenda kwa watu wengine kama tano. So hiyo gap inakuwa ni that is inaleta mambo mengi, because ukiangalia yale mshahara ambayo that is tunaweza kulipa that is to state officers, pia inachangia, because more borrowing wakati inakuja, kwanza wanaenda kutimiza ile mishahara ambayo imekuwa iko pale.
Yeah.
Yet kuna commission ambayo inafaa ifanye regulation, na wakati ya commission inakuja kufanya regulation, unakuta that is kunakuwa na so many complaints. That's why we are saying, despite the vision of the building where you want us to take us and everything else, kuna systems ambazo pia hapa chini zinafaa ziangaliwe, such that ile wakati unakuja unaenda kuomba pesa ya kufanya development, that is ya barabara, mahospitali yako sawa, watu wako sawa, economic impact bado inaonekana kwa watu na masuala mengine kama hayo yanafanyika.
Okay.
Yeah.
And let's circle back to our main conversation, that is the first world ambition that the president says it's on track. We saw that is this week they had discussions with that is the Malaysia, that is Prime Minister. His name is Anwar Ibrahim. And Malaysia transformed itself through manufacturing, export growth, and strong education systems. And Kenya wants similar partnerships, and that's why there are talks between Kenya and Malaysia leadership, spotlight trade, technology exchange, and student training investment. These are some of the matters that they discussed that day that they had meetings. And it did, let's say this is a good thing because it's going to bring opportunities, new markets, skills transfer that is in Kenya and Malaysia, manufacturing support, and also it challenges that Kenya must improve, that is local governance, reduce wastage, and build investor confidence.
Yeah.
Can you say that our president is trying, he's doing enough?
Yeah, our president is trying, and he's doing all that he can to his level.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
And that's why now everybody else is looking up to him, because kuna wale visitors ambao wamekuwa wakiingia hapa, wamekuja wanatuambilia goodies and everything else ambayo imekuwa pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But in all this process to actuate, anahitaji msaada ya all levels, because his office itself cannot be able now to address all these issues ambazo zimekuwa ziko pale, because kuna wageni wanakuja wanafanya nini, it is a good thing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna ile impression ambayo kuna, because ukiona nao wakiitikia kupartner na sisi, kuna ile certain levels of capability ambao wameweza kuona from our side and our levels.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's why now we are saying that is now to be able now to actualize all this process and ama anything else that is needed, kuna yale masuala fulani ambayo yanafaa pia yaweze kufanyika.
Okay, and that brings us to that point here. This partnership just diplomatics, or can they birth the real change that you want to see as Kenyan citizens, you know?
Yeah, and also unajua wakati nao kuna hizi that is tunakuwa na uhusiano mzuri na other nations, eh.
Yeah.
Unajua saa zingine, okay, lazima saa zingine unatengeneza PR, unafanya nini, unafanya nini. Na ukiangalia nao kulingana na the structure ambazo zinakuwa pale Nairobi, wakati mgeni anakuja, anatoka pale to the airport, anakuja pale, anaangalia very good buildings, anakuja pale, anaingia pale, anapelekwa State House, anaona vile ambavyo iko pale, anaona kuna ile capability ambayo that is tuko nayo, kwa sababu unajua the capital city inakuwa ni an image ambayo inakuwa iko pale, na kuna ile impression ambayo inapatia any visitor ambaye anakuja pale.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So wakiangalia hizo, then tuko na high level offices ambazo ziko situated in our nation, the UN and the other that is embassies ambazo tuko nazo hapa, ambazo the other nations hawana, because in fact sisi tuko na quite a number of embassies offices in our nation compared na the other nations na the other neighboring countries ambao tuko nao hapa hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ukiangalia kuna ile capability ambao wanaangalia, then wakiangalia vile ambavyo tuna progress, even according now when you compare to the GDP level of our nation, wanaona tuko na ile capability. But now the way now to actualize where we want us to be, hapo sasa ndio tunafaa kila mtu aparticipate.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay.
Yeah.
And then that means that before you dream, there are things that before you have that big dream to become the first world country, there are things that we need to fix. You fix before you start dreaming.
Yeah.
And still on the same note of the conversation that they had that with our president, that is matters to do with our national systems. One is education. I know Malaysia has a good education system, by the way. And do they really match with the standards that we have in our country? Because in our country, education this year imekuwa na crisis mingi sana, and we desire to become like Malaysia when it comes to education. What do you have to say about that?
Unajua hii yote, education, health sector and everything else, yote ina cascade now to the economic situation of our people. Because ukiangalia hata kama kumekuwa na free education, bado watu pia wamekuwa na economic challenges ambayo wamekuwa wako nazo. Because hata kama kuna free education, kama yule mzazi huyo mtoto ameshindwa kuprovide basic needs, bado inakuwa ni shida. Kama huyo mzazi hana kazi, bado inakuwa ni shida. Kama kuna lot of issues ambazo ziko pale, inakuwa ni shida. Na ukiangalia hii yote, corruption ndiyo ambayo imemaliza hii mambo yote. So corruption ikiweza malizika pale, inamaanisha kutakuwa na free and fair, that is allocation of funds, free and fair pia na wakati watu wanatafuta kazi, na pia the same time that is the other sectors na the other levels zitakuwa ziko sawa. Na ukiangalia now all those nations ambazo tunakuwa compared to, education yao iko sawa, their health systems ziko sawa, their transportation zote ziko sawa, na masuala mengine ambayo yako pale.
Okay.
Yes.
And lastly, as we wind up, there is something that the Prime Minister, that is Anwar Ibrahim, said, that I've seen the potential. I have these enormous strides made in the housing sector. That is him now complimenting what the president or the efforts that the president is making when it comes to the housing sector. And he said, which is truly commendable. That is what he said. When it comes to that is the housing sector, can we say that it's a good thing? Because tuliona that is, there are some people who have been evicted so that the housing project can be implemented or can start being worked on. What can you say about that?
That's why tunaangazia na kusema ya kwamba the plan is very good. The housing program iko mzuri kwa sababu ukiangalia zile nyumba ambazo zimekamilika, ukiangalia zimetengenezwa na very good design and everything. But the formula ambayo imetumika kufika hapo ndio inakuwa an issue.
Yeah, the formula.
Yeah, the formula itself. Because pia kuna information ambayo inafika pale to the common mwananchi na anakosa kuona the positiveness in it. Then kuna other formulas. For example, kama hawa watu ambao wanakuwa evicted, how are you handling the situation? Because for example, tunaona kuna wengine walipokea compensation, kuna wengine hawakupokea compensation. The compensation ambao wamepokea, is it enough kuwa sustain kule nje? Because the reason as to why walikuwa wamekaa hapo for all those years, kwa sababu mfuko yao ndio ilikuwa ina sustain kukaa hapo. Then mahali umewatoa umewapeleka, hii ambao umewapatia itawa sustain for how long? That's why nasema kunafaa kuwe na very good systematic way of doing things. For example, kama umefanya ni eviction, hawa tunawapeleka wapi? Kuna accessibility ya shule, kuna nini, mambo yale. Yani wakitoka pale bado wana feel bado wako sawa na wameshughulikiwa vizuri na their government. At the same time pia kuna allocation of these houses, the formula and the method ambayo pia itatumika, ni kina nani ambao watakuwa na hizi, watakuwa na occupy these houses, because tulikuwa tumeona kuna wale ambao wanaishi kwa slum, tuliona kuna ile kipaumbele ambao watakuwa wakipatiwa, kuna wengine watakuwa wana uwezo ya kuweza kununua na kuinvest na hizo houses. So kuna hizo, that is now we are saying that something needs to be done in order now for everybody now to come on board, because even if the government wanasema wanataka kutupeleka to the Singapore, to the Malaysia path ambazo wanataka kutupeleka, lazima wa ensure that is kila Mkenya ameparticipate. Yule Mkenya ako kule mashinani ameparticipate. Na pia wanafaa pia wafanye ikuwe so much friendly. Kama saa hizi unaona hata Mkenya akilipa tax anasikia uchungu. Wache ikuwe ni friendly. Wakati analipa anaona ni kwamba kuna mahali tunataka kwenda, kuna mahali tungetaka watoto wetu waweze kufika, na pia tunasaidiana na government. But sasa hiyo notion ambayo iko bado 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 kidogo.
Okay.
Yes.
And let's say if you're going to become that first world country indeed, and to you as a Kenyan citizen, tuambie, do you think this dream is realistic? Ama we're becoming overambitious? Please get to talk to us on 0799 200 100. We'll be so glad to hear from you. As we wind up, you have something to tell the viewers?
So we need more policies. We need more, that is a program ambayo very massive programs ziweze kukuja to our people wakuwe enlightened na waweze kuunderstand all this program, because what I know is that Kenyans are ready.
because of the love they have for their nation, in order now for the nation iweze kufika niko mahali pazuri. At the same time also just to say thank you for our viewers for joining us na kwa vile wamekuwa pamoja na sisi, wakuwe na siku njema yenye baraka. Thank you so much.
Yeah, and that brings us to the end of today's edition of Beyond the Headlines, together with our political studio analyst. Thank you so much. And today we have unpacked deeper and meaningful conversations that are shaping our nation as beyond. And remember, you as a Kenyan citizen, your voice and your participation really matters. So that's good. That's why we always have this segment, making sure that you stay updated of what is happening in details. Till next time, may God bless you abundantly. Have a blessed day. Bye-bye.